Na leo pamekuwa na vibe kubwa sana. Nandy tunaye hapa mwenye festival yake Shinyanga, yuko na Billnass, Bill Nenga, Baba Naya. Bana, mmetisha sana.
Asante sana.
Hongera sana Nandy kwa show kubwa ambayo pia umeifanya leo Shinyanga.
Nashukuru, nashukuru sana.
Okay. Leo tunafungua na Shinyanga kwa mara ya kwanza. So far unazungumziaje kuhusiana na mwitikio kwa mashabiki zako ambao pia leo wamekuja ku introduce Nandy Festival kwa mara ya kwanza?
Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa sana. Yaani sijui niseme nini, lakini niwashukuru. Nawashukuru sana kwa wote ambao wamekuja kwenye show yangu. Nawashukuru sana.
Nandy, target yako ilikuwa ni kuanzia Shinyanga ama ilikuwaje?
Target yangu ilikuwa hiyo kwa sababu niliwaahidi tangia ule mwaka ambao nilifanya. Nilisema kwa sababu nilifanya promotion fupi lakini mwitikio ulikuwa mzuri. Nikasema kama ile promotion fupi mwitikio ni ule, je, nikifanya promotion kwa nikawaahidi kwa walivyonipokea, mwaka unaokuja nitakuja nitaanza kwao, na nimekuja kweli, nimeanza na wamenipokea mara tatu yake.
Nandy, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike kibongobongo ambao pia una festival yako na hujakata tamaa, still bado unafanya mwaka na mwaka. By the way, pia mwaka jana haikuwepo, lakini pia mwaka huu 2026 umekuja kwa mara nyingine tena. Tuambie kuhusiana na kuandaa matamasha kama haya, pressure huwa ikoje?
Kwanza ni miaka 5 ya Nandy Festival. Mwaka huu tunavyofanya ni mwaka wa 5.
Okay.
Tulianza kichovu
Mwanzo mgumu.
lakini mwanzo ulikuwa mgumu sana, kijukwaa fulani hivi, lakini tunaona ukuaji ni mkubwa.
Okay.
Pressure ni kubwa sana kwa sababu unataka kila kitu kiwe perfect and na kila mtu arizike kwa kile kidogo tutakachowapa. Lakini all in all, kwa furaha nilokuwa nayo hata pressure siioni tena. Kiukweli siioni. Festival ni ukifanya festival kwa watu wanaoelewa, na nyie pia ni watu ambao mnaona mpo on ground, hela nyingi sana inatumika, hela nyingi sana. Yaani tamasha moja kama hili sio chini ya milioni 250. Umeelewa? Yaani ukijibana sana 180, yani hapo ndo umejibana. Lakini kwa mlivyokuja hapa mnavyoona kuanzia stage, kuanzia watu, tuna watu tumewapa ajira watu karibia 100 kwenye festival. Unaona uwekezaji ulivyokuwa ni mkubwa, lakini mapokezi yake ndo kama hayo ni makubwa. Wanatupunguza machungu, lakini na sisi tumewapa burudani nzuri.
Na kwenye stage pale ulitaka kulia alafu ukajizuia, nikakuona umejizuia ukarudi kuimba tena vizuri. Ni kitu gani kilikuja kwenye akili yako ikakufanya ukataka kulia?
Nataka kulia tena. Unajua, kwa watu ambao hawajui au watu wanajua, na miaka 10 ya muziki nimetimiza mwaka huu, na mwisho wa mwaka baada ya kutoa albamu lazima nitatoa shukrani kubwa sana Dar es Salaam kwa mashabiki zangu. Na nyimbo ya Asante ni nyimbo ambayo imebeba vitu vingi sana kwenye moyo wangu. Licha tu ya kuimba kwa ajili ya watu wengine, lakini ile nyimbo nini inanihusu kabisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ananitendea na anaendelea kunitendea. Mimi ni nani ambaye niwe na amani kwenye ndoa yangu? Mimi ni nani ambaye na miaka 10 lakini bado mashabiki wananipokea vizuri na wananipa nguvu? Mimi ni nani ambaye nifanye biashara zifanikiwe? Mimi, unaelewa? Kwa hiyo ile nyimbo inabeba ujumbe mzito kwangu wa kushukuru kila siku. Na nilipokuwa naimba pale leo zamu yangu, imagine watu walioingia hapo karibia, kama tuliambiwa wametuma takwimu kwenye group huko watu 20,000 kama sikosei. You can tell. Yani unaweza, na kuna VIP imejaa na kuna watu kibao huko nje kule walikuwa wanataka. Kwani nilikuwa naimba naona kama, yani sijui hata nieleze, yani naona kama Mungu ananitendea sana, na ninapoimba ile nyimbo ni kama namshukuru kutoka moyoni mwangu na sitoacha kumshukuru kwa kila kitu. Ndio maana nilikuwa nataka kulia, lakini nilijizuia ili niweze kuiperform. Lakini nilikuwa nikiimba vitu vingi vinakuja kichwani, crowd ilivyo, umeelewa, na vitu vangu vingi vya maisha nilikuwa vinanipitia kwenye kichwa changu.
Okay. Nandy, what's your comment kupitia msanii wako ambaye pia umemsign hivi karibuni, Pipi Jojo? Hii ni show yake ya kwanza na imani pia wakati uko backstage labda pengine ulikuwa unaangalia show yake. What's your comment?
Nilikuwa njiani naangalia show yake. Kwa kweli unajua yule ndo mara yake ya kwanza kwenye vitu vingi, especially kwenye stage, sio tu stage, stage kubwa kama hiyo. Alinishangaza kuona ana confidence eti yani anaimba kabisa, anakuwa. Nilitegemea kiukweli. Nilichokuwa naona, niliona akiingia anaweza akaogopa sauti isitoke. Yani nilikuwa nategemea kitu kama hicho kwenye kichwa changu ili baadaye nimwambie bwana this, lakini kanishangaza ule ujasiri wa kukaa kwenye box. Na wameni surprise, haki ya Mungu, wameni surprise na manager yake. Sikujua kama anatoka kwenye box. Ndo naliona limefunguka. Ilikuwa linataka kukataa kufunguka. But mimi kwangu mimi 10 over 10. Yaani kwa mtu anayeanza 10 over 10.
Mimi Nandy, watu wakiangalia couple yenu nyinyi ni couple fulani ambayo inaonekana Nandy umechangamka zaidi kuliko Billnass. Sawa, ana nature ile upole, mtu mwenye aibu. Lakini nowadays tunamuona ni kama vile naye ameingia kwenye mfumo, kwenye jukwani kama hivyo, anakuwa anapata ana confidence, anaweza kukukiss, vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa ngumu sana kufanyika. Ilikuwaje ngumu kumconvince Billnass kuweza kukiss naye jukwani? Sometimes anafanya vitu nasty mpaka mnasema kama leo mchokifanya hapa.
Mpaka kudondoka. Au ndo baba naye na mama naye wako kazini.
Tulikuwa kazini.
Naye aende shule.
Amejaa kwenye mfumo.
Mume wangu ni mtu mwenye aibu, sio mpole, ila ana aibu. Na inabidi aingie kwenye mfumo kwa sababu sasa ndo kashawa kichaa. Kwa taratibu. Hapa yenyewe ni kwa, yani pale yenyewe kuna vitu bado hajafanya. Kulikuwa kuna vingi tumevipanga, amenigeuka kwenye jukwaa. Lakini kajitahidi tu kwa jinsi tulivyokuwa tumefanya. Huyu ana aibu. Yeah, ni aibu tu anayo.
Hivyo ndio ulimshauri Billnass aanze kucheza kwenye show zake?
Kweli?
Ilikuwa ngumu kiasi gani kumconvince hip hop anacheza sasa hivi kwenye show?
Acheze kwa sababu huwezi tu ukaa tu, yeah, it's boring. Alafu yeye ukichanganya sio tu hip hop, anaimba nyimbo tofauti tofauti. Yaani sasa hivi tunamuingiza kwenye Bongo Flava. Na anatoa hit song.
Kweli?
Of course, niambie nyimbo yake gani ambayo ameimba haijahit? Nyimbo zake zinahit zote. Kwa natamani akiwa jukwani awe anacheza, hata kama hajui kucheza vivyo, lakini aonyeshe kama ana movement. And he's doing good.
Sikia kauli ya Billnass hapo hapo kuhusu kwamba
Before tujamie kwa Billnass, wakati una perform kwenye stage pale umedai kwamba ngoma yako mpya umemwimbia Billnass. Kuna kitu alikuuzi. Nandy, tuambie hapo, hujakizungumza kitu gani alikuuzi na shida ilikuwa ni nini? Tuambie.
Kuna kitu nataka aninunulie, akaniambia ananinunulia Ijumaa. Ijumaa imepita hajaninunulia, nikaa tumenunia. Nani tumekuja kwa sababu ni kazi tu, lakini bado nimekununia babe.
Inaonekana ugomvi wenu nyewe ni wa kuact, ni kwamba watu walikuwa wanasema Nandy amemisi kugombana nini mpaka anakuwa ana act kama anagombana Billnass.
Hamna. Si kiukweli hatugombani sana. Vitu vidogo vidogo kama hivyo. Nikiahidiwa jambo najua litimie. Umeelewa? Kwa hiyo nampenda.
Sawa, mimi naishi kujua kwamba toka umeachia nyimbo yako ya Asante, mashabiki zako wameishi ukoo kwamba utoe album ya gospel. So jambo limefikia wapi?
Album ya gospel.
Wanakupenda sana Asante.
I know. Mimi na ile karma moyoni mwangu ya wito wa nyimbo za gospel. Mimi playlist yangu ya kwenye simu nyimbo nyingi ni za gospel. Yaani mimi na ule tu wito moyoni mwangu wa nyimbo za gospel. Sijui namwambiaga mume wangu, sijui Mungu amepanga nini, lakini nikiimba nyimbo za gospel kuna namna tu moyo wangu, yaani na uwepo fulani yaani na change kabisa, umeona? Kwa hiyo sijui mbeleni itakavyokuwa, labda naweza nikaja kuimba gospel mbele Mungu atakavyoniita. Sitaki niende kwa sababu na njaa ya kufanya muziki nipate hela. Nataka nikimwimbia Mungu, nimwimbie Mungu kutoka moyoni mwangu. Yeah.
Hapo hapo na
labda tuende kwa Nenga kidogo.
Comment ya hii kauli hii ya Nandy, wewe unaichukuliaje ukiwa kama mtu wa misingi?
Na mimi sio mtu wa misingi. Mimi ni Mchaga, kwa hiyo element yangu ya kwanza ni biashara. So product yote ambayo kwangu mimi naona ina tija, kwa sababu hivi vitu tunafanya tuna invest, lazima kuwe na return on it. Na muziki siku hizi umekuwa biashara kubwa sana. You can sell your catalog. Unaweza kurisisha catalog yako. Kwa hiyo mimi nafanya biashara, kwa kama naangalia, lakini pia kwa sababu kuna vitu watu wanapenda, kuna vitu watu wamenipa dhamana navyo, walianza kunipenda kwenye hivyo vitu, hivyo siwezi kuviacha. Kwa hiyo naweza, kuna vitu naweza kufanya, kuna vitu siwezi kufanya, lakini as much as ni mziki mzuri kutengeneza hit, iko ni kitu ambacho naweza kufanya,
Utaama, utaama.
ila kuhama moja kwa moja sio rahisi. Yeah.
Okay, sawa. Ugumu uko vipi sasa kwenye kufanya transformation ya Nenga ambaye tulikuwa tunamjua ya ligi mbovu si wapi chafukozi mpaka sasa hivi ambavyo yeye anatamani kuona kibiashara zaidi kama ambavyo unasema naye ni Mchaga unatafuta pesa. Ugumu uko wapi kwenye kuchange sasa hivi?
Kitu chochote kwanza ni dhamira. Ukiwa na dhamira, pili ni passion, yani so unatafuta inspiration kidogo kidogo, unaweza ukabadilisha watu unaowasikiliza na nini. Kuna vitu vya kufanya unaweza kufanya, ukajaribu, uka practice, ukapata, ukajipata huko. Sio lazima at extent fulani, lakini kama unataka kufanya aina fulani ya muziki wa commercial, kuna watu unaweza ukawatazama wakakuinfluence, ukaona ukachukua kitu kidogo ukajifunza. Kila siku kuna kitu cha kujifunza, na kama mwanadamu unatakiwa kuwa flexible, kujaribu. Kujaribu sio dhambi. Unaweza ukajaribu ikakataa, ukajaribu ikakubali, lakini kujaribu sio dhambi. Kwa hiyo hakuna ugumu. Mimi napenda kujaribu pia. As much as kama ninavyokuambia mimi ni mfanyabiashara, moja wapo pia mtu yote ambaye ni entrepreneur, risk ni sehemu ya, yani lazima uwe risk taker. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unajaribu, unachukua hiyo risk, ikifanikiwa ni biashara inaendelea, isipofanikiwa tunarudi kule kule, hujafukuzwa.
Okay, sawa. Nikimwangalia mtoto wenu Naya, namuona kabisa Naya mwanamuziki huyu hapa. So far kwa experience yenu ambayo mmekaa kwenye game, mnakunjua moyo kiroho safi. Naya leo anawaambia wazazi labda anahitaji kuwa mwanamuziki. Nimsikize mama, maana anataka kukataa.
Kwa nini?
Nini ambacho umekiona kwenye game ambacho utamani kabisa Naya aingie kwenye muziki? Muziki umewapa hela Nandy, umewapa nyumba, umewapa magari, magari.
Naona kama Nenga anataka kulijibu hili swali atakuweza nalo.
Mimi kusema kweli, yule ni mtoto, ni uzao wangu, lakini mwanadamu kama mwanadamu mwingine ana uhuru na ana haki ya kuchagua kile anachokipenda na anachokiona yeye kina fursa. Hata mimi mama yangu angenikataza kufanya mziki, huenda leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo kama atachagua mziki asifanye kwa sababu unajua sasa hivi anaona watu wanakuja nyumbani sometimes kurekodi, kwa anaona hiki ndio kitu bora, anasikia sometimes, anaona tunatazama labda demo za video, anakuwa kwenye mazingira ya mziki. Kwa hiyo anaweza akapenda tu kwa sababu ni mdogo, lakini kama atakuwa kweli yuko talented, Mungu amembariki yuko kipawa, na Mungu akikupa kipaji unapaswa kukitumikia kwa sababu ana sababu zake za kukupa, kutompa mtu mwingine akupa wewe. Kwa hiyo kama atakuwa na hiko kipawa, mimi kwangu mimi it's a green light. Nitampa tu hints za kwamba tasnia iko hivi na vile. Uzuri kwamba mimi nimeingia tu, vitu vingine nimejifunzia umo umo, unakosea unapatia, lakini ile somo ambalo nimejifunza naweza kumfundisha yeye. Though vitu vinabadilika pia. Miaka ambayo yeye labda anaweza kuja kufanya challenge inaweza sio kama za kwetu, lakini vile navyojua nitamuelekeza, na ana haki na uhuru wa kuchagua kile ambacho as much as avunji sheria ya nchi. Kwangu mimi nitamtengenezea tena mazingira mazuri ya kufollow ile talent yake. Kama ana talent ya muziki nitamfanya awe bora zaidi kadri nitakavyokuwa nimebarikiwa. Kama ana talent nyingine nitamsukuma huko huko, Mungu ambariki katika hiko ambacho nimemweka ndani yake, akifanya katika ubora. Sito, yani siwezi kumwambia yani sijui kitu gani, lakini vitu ambavyo havivunji sheria ya nchi, vitu ambavyo haviko kinyume na maadili, kama ni baraka na talent anayo atafanya.
Nenga ulikuwa uoni ile hivi hivi kila
Nandi hataki kila ukiongea.
Anajua mamake mara nyingi hapendi, hata wakija dancers nyumbani anafungiwa asione na nini, lakini huwezi kuzuia kitu ambacho kiko ndani ya mtu.
ukiongea.
Kwa nini Nandy hutaki?
Umeelewa?
Muziki umekupa mafanikio makubwa, umekupa fame, umekupa kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji.
Sana. So kila lazima wote tuimbe.
Sawa. Kwa
Muziki ni mzuri.
Sana, lakini pia muziki ni mbaya sana. Muziki una pressure kubwa sana, especially ukiwa na unataka uwe pale always. Pressure is too high. Yani mimi nampenda mtoto wangu kiasi cha kwamba sitamani baadaye apate hiyo stress. Yaani unajua watu wanapotuona hivi tunaimba, tunapata hela, wanaona ni kitu kirahisi, yule anaingia tu studio anaimba sio nini. Lakini the pressure is hivyo. Unajua ukitoa nyimbo mtu ukiwa unatoa nyimbo leo unaweza usilale hata siku hata 5 ulali vizuri, una promote nyimbo. Alafu labda isifike pale unapotaka ifike. Unajua stress ile. Haya, unatakiwa ukue kila siku. Kama ulikuwa unafanya video za milioni 3, inabidi sasa hivi ufanye za milioni 20. Watu washachoka kusikia sikio la kompa la nini, inabidi uhame. Ukihama, unavohama international, kama ulikuwa unafanya budget ya milioni 50, sasa hivi inabidi ufanye 100. You understand? Yaani pressure ni kubwa sana ya muziki. Alafu unakutana na watu kwenye mtandao, ngoma mbaya. Sio nini. Yaani natamani apende muziki, afanye, tunamtengenezea mazingira mazuri na wadogo zake watakaokuja, apende enjoy muziki, lakini sio full full, yani sipendi hata hiyo story.
Tayari wazazi wana experience, wana connection, wana pesa.
Hata uwe na experience vipi, stress iko pale pale. Muziki, yani muziki sio hela. Muziki ni kufanya vizuri. Unaelewa?
Hamna kazi ambayo ina stress lakini.
Muziki ndio maana kuna watu unawaona alikuwa anafanya vizuri sana na hajaishiwa hela, anavuta unga. Tumeona wasanii wa nje wanafanya vizuri mpaka leo, lakini kachanganyikiwa na fame, anavuta unga.
Okay.
Ni stress ya muziki na exhaust, yani uchovu ule umaarufu na nini unakuwa. Kuna muda mimi natamani tu, yani katika mimi, yani mimi napendaga kuendaga kule kwenye mitumba. Ndio maisha yangu yalikuwa zamani, naenda kule Karume na Sagura, naenda sijui nini. Mimi ni mtu mmoja ambaye ninaweza nikapaki hapo na sasa hivi nikapenda tu miogo ya mtu nikapaki pembeni, nikala hiyo miogo, naye ni msanii naye yani natamani aishi maisha yote, sio ile muda wote. Hata shuleni kama kwa kastaka akifika wanafunzi Kinaya Kinaya, anamwambia mwalimu I don't like it. Akiamu, lakini
Ana mashauri
ajui kama yeye ni mtu anafahamika lakini ile wanavyo Kinaya Kinaya, anamwambia teacher, teacher I don't like it. Mwalimu ananiambia akifika anafahamu. Wanafunzi wanavyo nini,